Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha wa Biashara United Amri Saidi amesema kuwa kwa hasira walizonazo kwa sasa lazima waanze kumchapa Simba ili waongeze kasi ya kubaki ligi kuu na kuheshimu na wanaheshimu pia upinzani na wapinzani wao pia wanaheshimu kwa kiasi kikubwa kutokana na uzoefu walionao barani Afrika na nje pia ya Afrika kwa sasa, lakini hilo haliwatishi kupata matokeo. Karibu sana kupitia Dream Online TV ni kufahamishe kwa kina kuhusiana na taarifa hii inayomhusu Amri Saidi, kocha wa Biashara United kutokea kule Mara ambako Simba tayari wako pale katika kujiandaa na mchezo utakaochezwa masaa machache yanayokuja. Biashara United hapo kwenye nafasi nzuri, hawapo kabisa kwenye nafasi nzuri, kwani imecheza mchezo 31 ikiwa na nafasi ya 19 na pointi zao 34 kibindoni zilizoweka kwenye mstari mwekundu wa kushuka daraja msimu ujao. Said amesema hatupo kwenye nafasi nzuri kwa sasa, naona Simba wanavyokuja kwa kasi na spidi yao na iona hivyo hainipi mashaka, kwa kuwa naitambua vizuri Simba, ni lazima nishinde mchezo wangu wa leo. Hayo ameyazungumza Amri Said kwa kujiamini kabisa. Nikishinda mchezo wangu mbele ya Simba itaongeza morali kwa vijana kuendelea kupambana kwenye michezo yetu inayofuata, hali itakayotufanya tubaki ligi kuu msimu ujao. Tayari tumeanza kuiwinda Simba michezo iliyofuata, amesema Amri Said. Hatupo kwenye nafasi nzuri kwa sasa, naona Simba wanavyokuja kwa kasi, lakini hiyo pia hainipi wasiwasi wote. Tumetazama Simba kwa namna ya kipekee na tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawafunga. Haya ni maneno ya Amri Said baada pia ya kusema kwamba amewatazama Simba kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mchezo wa leo unaweza ukawa ni miongoni mwa michezo itakayoweka historia kwa Simba kuweza kufungwa tena katika mchezo huo huko Mara ambako Biashara United wanawakaribisha, ikiwa ni katika sehemu. Kumbuka pia Amri Said alishawahi kufundisha Mbao Football Club na aliwafunga Simba akiwa na Mbao. Kwa hichi kitu pia kinampa CV nzuri kuelekea katika mchezo huu wa leo. Lakini pia miongoni mwa takwimu nzuri kwamba Simba leo anaelekea katika mchezo huu akiwa na kikosi chao kamili, akiwa anakosekana tu Pascal Sejiwa, lakini wachezaji wengine wote, Juuko Murshid na wengine wote ambao walikuwa majeruhi tayari wamerejea na kikosi kiko kamili, kama alivyozungumza mwalimu Patrick Aussems wakati alipoulizwa kuhusiana na kikosi chake kuelekea katika mchezo huu wa Biashara United na namna ambavyo anaingia katika mchezo huo. Lakini Simba pia amekuwa katika hatihati ya kuzungumzwa zaidi kwenye masuala ya hujuma pamoja na waamuzi ambao wanachezea michezo ya Simba kwa sasa, ikiwa ni pamoja na mchezo dhidi ya KMC ambako walionekana kama kubebwa katika mchezo huo mbeleko. Lakini kuelekea katika mchezo huu pia wamepewa tahadhari. Alikuwa akizungumza ofisa habari wa Biashara United na kusema kwamba huko alikoelekea ni Mara, sio sehemu nyingine. Sasa ukisikia Mura basi unaelewa kinachofuata baada ya hapo ni nini. Sasa sijui kama ni mchezo uchezo ama tusubiri yale ambaye atatokea baada ya makosa ya waamuzi kuweza kutokea. Biashara United imecheza michezo 31 ikiwa nafasi ya 19 na pointi 34 kibindoni, ambako inawekwa katika hali mbaya na ambayo si nzuri kabisa kuelekea katika mchezo huu. Pia endapo kama watafungwa, manake watakuwa katika hali mbaya zaidi kuelekea katika kushuka daraja na nyingine nyingi. Lakini Simba itamenyana leo na Biashara United uwanja wa Karume majira ya saa 10 za jioni. Tusubiri kuona dakika 90 za mwamuzi. Simba Sports Club dhidi ya Biashara United, Simba akiwa ni wageni katika uwanja wa nyumbani wa Biashara United wakiwa na mashabiki zao, huku wakisubiri kwa hamu. Baada ya miaka 15 Simba hawajawahi kufika katika ule mji wa Mara, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kuja kuonesha kile ambacho walikuwa wakionyesha huko Dar es Salaam. Sasa kwa mara ya kwanza wametua pale Mara Musoma kwa ajili ya kuonesha kwamba yote yanawezekana. Kumbuka kwamba zamani kulikuwa kuna Musoma Utalii United yenyewe walikuwa wanacheza, lakini Biashara United pia sasa imeipanda na sasa hali yake si nzuri sana, na leo anaingia katika mchezo huu. Maoni yako ni yapi? Na dakika 90 zikimalizika itakuwa ni ngapi ngapi? Unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na hilo kupitia hapa hapa Dream Online TV. Baada ya hapo pia nikasoma maoni yako, tukaenda sawa kupitia hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter.